Habari gani mfuatiliaji wa masomo yangu ya tiba asilia, Dr. Mtitu katika mwendelezo wa masomo ya tiba asili. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi nakuomba uweze kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo ya tiba asili kupitia chaneli hii ya Dr. Mtitu. Basi bila kupoteza muda tuanzie hapa. Unazoziona hapo ni karafuu, lakini pia kuna picha nyingine inaonyesha hizo vidonge vidonge vyeupe. Hiyo ni kaful ambayo kwa Tanzania au kwa Kiswahili tunaita karafuu maiti. Sasa hizi zinazoziona mbegu mbegu hivi vijiti vijiti, hizi ni karafuu, nadhani wengi mnazifahamu, lakini hizi mnazoziona hapa sasa hizi, hizo ni karafuu maiti, kwa Kiingereza ni kaful. Sasa kwa nini nimekuletea hizi vitu viwili hapa, ambayo moja ni karafuu maua, lakini nyingine ni karafuu maiti. Hizi utazitumia kwa ajili ya mvuto. Utazitumia ofisini kwako ama utazitumia nyumbani kwako, haijalishi unafanya kazi gani. Kikubwa kama kazi yako ni ya dukani, basi choma dukani kwako. Kama kazi yako ni ofisini, choma ofisini kwako. Lakini kama kazi yako ni ya nyumbani, kuwapa watu ambao wanafanya kazi zao nyumbani hapo hapo, choma nyumbani kwako hapo hapo. Kama una kitezo kama hicho au kama utaandaa moto, basi weka kwa pamoja kwenye moto, sio hapo tu picha ambayo unaiona hapa iko tu hii, basi hapo utaongeza na karafuu maua. Washa moto wako, hakikisha hizi zinaungua. Zinapoungua, nuia mvuto, nuia kuvuta riziki, nuia kuondoa nguvu mbaya, nuia kuleta nishati nzuri, nuia kuleta mafanikio. Utataja majina yako matatu, utataja kazi yako unayofanya, utataja vitu unavyohitaji kwenye mafanikio yako ama kwenye biashara zako. Sasa nimeziweka kwa pamoja kwa sababu zinatumika zote kwa pamoja. Cloves ambazo ni karafuu, lakini pia kaful ambayo ni karafuu maiti. Utatumia kuchoma kila siku usiku tu. Hii utatumia kuchoma usiku tu kila siku. Basi utachoma na utanuia kama ilivyokueleza hapo kwenye video hii mwanzo kabisa. Utanuia kila siku, utachoma usiku tu kila siku. Kwa sababu dawa hizi ambazo nimekuwekea hapa ni dawa ambazo zinavuta mafanikio, lakini pia zinaondoa nguvu mbaya. Karafuu tunatumia kwenye maradhi, lakini ni dawa ambayo inaondoa nguvu mbaya kwa haraka sana. Kwa hiyo na inavuta mafanikio kwa haraka sana. Unaweza ukachukua mbegu za karafuu au matunda ya karafuu kama hayo maua, ukaweka kwenye wallet yako na ukanuia kuvuta mafanikio au kuvuta riziki zako au kuvuta pesa, basi itakusaidia sana. Lakini leo nimekupa somo hili, nimekuambia uchome, basi utachoma karafuu maua, lakini pia karafuu maiti ambazo ndo vidonge hivi vyeupe, wengi mnaviona vina harufu fulani hivi. Somo lijalo nitakupa maelekezo karafuu maiti inaingiaje kwenye fusho au inaingiaje kwenye kutoa jini maaba, inaondoa jini mbaya. Kwa hiyo faida utakayopata kama utachoma na karafuu maua pamoja na karafuu maiti ni utakwenda kumfukuza jini mbaya katika nyumba yako, na utakwenda kufukuza vitu vibaya katika nyumba yako. Kwa hiyo utakavyonuia, nuia kufukuza vitu vibaya, nuia kuleta mvuto, nuia kuleta mafanikio, nuia kuvuta wateja kwenye biashara zako, na nuia kazi zako ziweze kwenda mbele, mambo yako yaweze kwenda mbele, sio kurudi nyuma, mafanikio yako yaweze kuvutika vizuri. Basi kwa tatizo lingine ama matatizo mengine nipigie simu, namba zipo hapo kwenye video hii. Shukrani sana ndugu zangu.